Caritas. Wakati nikiwa shuleni nilikuwa naona 25 minutes tukiwa tumefanya ibada kubwa sana ambayo iko na kila kitu. Iko na maombi, iko na worship, iko na praise, iko na neno. So I think tunaweza kujipanga tena ili tuweze kufanya yote yale ambayo tunapaswa kufanya katika ibada yetu ya asubuhi. Muda mchache tulio nao tunaweza kujipanga ili tuweze kufanya yote yale ambayo tunapaswa kufanya. Basi asubuhi ya leo napenda nichukue nafasi hii nikaweze kuwakaribisha katika ibada yetu ya asubuhi. Ninawapenda na kwa hakika Daudi after alitiwa mafuta mara ya kwanza, akatiwa mafuta mara ya pili, kabla hajatiwa mafuta mara ya tatu, Biblia inasema kwamba wazee wa Israeli walikuja wakamwambia, wewe sasa ni mifupa yetu, ni mifupa ya mifupa yetu, na wewe sasa ni nyama ya nyama zetu, na tunataka tukutie mafuta ili uweze kuwa mfalme wetu, mfalme wa Israeli. So ninamaanisha kwamba ninawahisi sana katika moyo wangu na ninafurahi kwa sababu ya uwepo wenu na kuchagua ya kwamba mnastahili asubuhi ya leo kuwa mbele ya madhabahu ya House of Abundance Grace, na nikiwa mchungaji wenu, just it's a privilege. Ni kubahatika kukubwa kutoka kwa Bwana. Sina muda mwingi sana kwa sababu nikiangalia muda wetu umeenda sana, nikana kwamba niko na dakika 30 ambazo ninastahili kuwa naongea na nyinyi. Na asubuhi ya leo nimeokoka. Ninaposema nimeokoka ni kwa sababu shahidi wa kwanza ya kwamba nimeokoka ni mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kutolea watu ushuhuda mrefu umetoka hapo kafika Wundanyi, lakini mtu anasema, oh, mnanitolea ushuhuda, mungejua. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko na ushuhuda asubuhi ya leo ya kwamba nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na hisi ya kwamba hakuna mahali kwengine kuna amani, kuna raha, kuna utulivu, kuna ushindi kama kuwa ndani ya Yesu. Asubuhi ya leo nitajitahidi sana kuongea maneno ya Kiswahili kwa sababu tayari ninaona tumechangamana. Si kwamba ni wanafunzi peke yake, tuko na wamama na kila mmoja. Na mapendeleo yangu na maombi yangu ni kila neno ninalolitamka liweze kueleweka na kila mmoja. I want to speak about we are the salt of the earth. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Nataka niongee hilo neno asubuhi ya leo ili tuweze kubarikiwa. Naomba kama tuko na usher wetu katikatini mwetu aweze kusaidia watoto wadogo wale naona wako hapa, kama huyu nahisi ya kwamba ni wa Sunday school na kuna mwingine pale waweze, yule ni Mose, yule anaendanga akitaka. Lakini kijana yetu hapa anaweza saidiwa kufika Sunday school. Tuko na mwalimu ambaye anawafundisha vizuri ili aweze kuhudumiwa huko. Basi nitajizuia sana nisipanuke, niwe mwembamba ili tuweze kusikia tangu mwanzo hadi mwisho wa neno hili. Na ningependa nianze namna hii. Taniwia radhi kama pengine nitakuzungusha safari ndefu, lakini ni hili tuweze kuelewa kile Mungu anaongea na sisi asubuhi ya leo. God has entrusted us to take the likeness and his image so long we are on earth. Mungu tangia pale katika shamba la Edeni, wakati aliumba mwanadamu, akaumba Hawa, na Biblia inanakili vizuri sana katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza mstari wa 26 ya kwamba Mungu Baba akasema. Alikuwa anaongea na nani? Alikuwa anaongea na His Trinity. Sisi kanisa hili tunaamini Mungu katika utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu Baba akasema ya kwamba ningependa, ni maoni yangu ya kwamba tuweze kuumba mwanadamu kwa mfano wetu. Na hapa ndipo kumekuwa na shida nyingi, kwa sababu haieleweki mfano wa Mungu katika mwanadamu ulikuwa wapi. Na siku moja nikaenda one of the weekend challenge in one of the college ambayo inaitwa Kigali Teachers College, Na mwalimu aliyekuwa anafundisha akasimama akasema ya kwamba hebu angalia jirani yako, vile unaona jirani yako alivyo ndivyo Mungu alivyo. Kwa hivyo ni kana kwamba alikuwa na tafsiri ya kwamba the likeness and the image of God in man was the physical likeness. Sasa nikashindwa, wengine wetu tuko na mapua marefu, wengine wetu tuko na mdomo mdogo, mdomo mkubwa. Sasa nikashindwa Mungu anafanana na nani? Lakini nikaona ni vizuri kuelewa ya kwamba the image and the likeness of God in man was in the spiritual form, katika roho ya mwanadamu. Hapo ndipo kulikuwa na mfano wa Mungu, hapo ndipo mfano wa Mungu ulikuwa. Kwa njia ingine, ningependa kusema ya kwamba Mungu ni roho, Mungu Mwana ni roho, alafu na Roho Mtakatifu ni roho. Kwa hivyo ningependa nikupeleke some extra miles, nikwambie pia mwanadamu ni roho. Haleluya. Pia mwanadamu ni roho. Isingekuwa ni vile Mungu alitaka kuumba mwanadamu ili akapate kutawala vitu vya kuonekana vile ambavyo alikuwa tayari ameumba, pengine mwanadamu angekuwa na yeye kama Mungu, angekuwa kama roho, angekuwa kama Yesu. Na kuna wengine tunaona Mungu Baba akiwa mzee mzee sana, ameketi mahali na mkongojo wake, kidevu kimeshuka cheupe mpaka kwa magoti, kwa sababu ni Mungu Baba wa kitambo sana. Kuna wengine tunaona Yesu akiwa yule mtoto alizaliwa pale katika hori la ng'ombe na Mariamu. La hasha, Yesu hakuwa na mwili mbinguni, alikuja kukuta mwili katika tumbo la Mariamu. Lakini Yesu ni roho na alikuwa roho. Bwana asifiwe. Na baada ya shetani kuja na kuiba mfano wa Mungu ndani ya mwanadamu, ambapo ilikuwa ni ile asili ya kiungu ndani ya roho ya mwanadamu, alipoondoa ile asili ama ule mfano na sura ya Mungu katika mwanadamu, alipoiondoa, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu alikufa kiroho, akakufa kiroho. Sasa shetani alikuwa anamwambia kwamba la asha, hamtakufa, bali macho yenu yatafunguka na mtakuwa kama Mungu. It is very true ya kwamba walipokula tunda alikufa. Pengine shetani alikuwa mnamtafsiria ya kwamba hatakufa kimwili, lakini Mungu alimaanisha kwamba utakufa kiroho.
Amen.
Na ndio sababu Biblia inasema ya kwamba tumefufuliwa pamoja na Kristo. Kazi Kristo aliyoifanya alipokuja katika maisha yetu ni kutufufua katika wafu wa kiroho, na sasa tunaishi, hatutakufa wapendwa, we shall not die. Hata tukifa ni kulala, tutalala, lakini hatutakufa kwa sababu kuna uzima wa milele ndani yetu.
Amen.
Niepuke majaribu ya msingi mkubwa sana.
Hallelujah.
Niepuke majaribu ya msingi mkubwa sana, lakini siwezi kukuachia hili. Hili siwezi kukuachia. Ya kwamba Mungu akaona sasa umekufa kiroho. Ukikula tunda la mti wa uzima wa milele, ukikula tunda la mti wa uzima utaishi milele kama shetani, na ukiwa umekufa na ukiwa umeanguka. Akasema ya kwamba lazima tumzuie asinyoshe mkono akakula tunda la mti wa uzima, akamfukuza kutoka shamba la Edeni, na akaweka upanga wa makerubi ambao unapitana umzuie Adamu asiingie katika shamba la Edeni. Akakula tunda la mti wa uzima, akaishi milele akiwa ameanguka. Na Biblia inasema ya kwamba akamtoa na lango la magharibi. Yesu alipozaliwa, Biblia inasema ya kwamba mamajusi waliona nyota ikitokea upande wa magharibi. Inamaanisha namna gani? Katika lango ambalo mwanadamu alitolewa, there is restoration, kuna kurudishwa tena katika shamba la Edeni. That's why nyota ilionekana ikitokea upande wa magharibi. That is restoration.
Amen.
Naye Yesu akaja akasema kwamba mimi ndiye mzabibu wa kweli. Ule mzabibu wa uzima mlikuwa mmekatazwa pale shamba la Edeni, huo ulikuwa mfano na kivuli cha mambo ya ukweli, lakini sasa I am the true vine.
Amen.
Kwa hivyo ule mti wa uzima ambao Adamu alizuiwa asikule Shamba la Edeni, tunapoingia ndani ya Yesu tunakula mti wa uzima ambao alizuiwa asikule pale katika shamba la Edeni. Kwa hivyo wapendwa, hatutakufa. Biblia inasema kwamba ni kulala tutalala, hatutakufa. Na hata kulala hatutalala kwa sababu ya wanadamu, hatutalala kwa sababu ya wachawi, hatutalala kwa sababu ya waganga, hatutalala kwa sababu ya wale wanatulaani, lakini nataka kusema tutalala kwa sababu ya Bwana. Hata ndege ikianguka ukiwa ndani, hauwezi kufa kwa sababu ya ndege. Utakufa kwa sababu ya Mungu ametaka wewe ulale. Daudi alipojua ukweli huu ambao kanisa la sasa kidogo tunashindwa kujua, alisema I shall not die. Hallelujah. I'm getting out of order. Now, tangia pale katika shamba la Edeni, Mungu alipoumba Adamu kwa mfano wake, amekuwa akitafuta mbinu za kurudisha mwanadamu katika asili ya mfano wake na sura yake kama alivyokuwa amekusudia. Now let us divert. Kwa hivyo hata siku ya leo Mungu anataka tuwe chumvi ya ulimwengu, tuwe nuru. Wacha niseme this was confirmed when his disciples were found like him. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokaa na wanafunzi wake, wakati ambao Yesu amekamatwa, tunajua hizi habari vizuri sana, tumehubiriwa, tumeimbiwa kama nyimbo na kina Bukuku, nafikiri kama sijakosea, na kina Mwaitege, wanasema ya kwamba watu wakamwambia, kutembea kwako unatembea kama Yesu. Hata kama unasema haukuwa na yeye, lakini mwenendo wako, I wonder, I wonder, I wonder. Kumbe vile natembeanga haraka haraka namna hii, kumbe hata kuna wanangu wataanza kutembea namna hiyo. Hallelujah. That is, hiyo ni muunganiko wa roho ambao huwa unatoka physically. Vitu vyote unaona katika ulimwengu wa kawaida huwa vinaanzia ndani. Wakamwambia hata kuongea kwako unaongea kama Yesu. Kwa hivyo hata kama unakana hukuwa na yeye, lakini kila kitu chako ni kama yeye. Ni kwa sababu walikaa na Yesu hadi wakaanza kupokea asili ya Yesu. My dear brethren, na sisi the more tunatembea na Mungu, tunakusudiwa ya kwamba tuanze kuwa God like, Christ like. By the way, ndio sababu ninasema ya kwamba the word Christian means Christ like, kuwa kama Yesu. We represent God on earth. Na Yesu alipoondoka, mimi nimeokoka leo, lakini sijaona Yesu na macho. Lakini ninapoangalia baba zangu walio mbele yangu wananifundisha kuwa kama Yesu. Ninaposoma neno la Mungu linanifundisha kuwa kama Yesu. Hata kama kuna vita ziko pale katikati ya mwanadamu na kuwa kama Mungu, lakini that is our calling. Huu ndio mwito wetu. Na kama hapa kuna vijana wameokoka, tamanio lako ni kwamba ningekuwa najua, nataka nijue kuhubiri kama mchungaji, nataka nikwambie la hasha, huo si mwito wako. Mwito wako ni kuwa kama Yesu. Ukishakuwa kama Yesu, unapoendelea kuwa kama Yesu, hapa katikati kuna vitu vitajitokeza, hata utakuwa zaidi ya pastor, utakuwa zaidi ya mabishop. But we are marching towards perfection. And our perfection it is to be like God, is to be like Jesus. Wapendwa, hata kama kuna dhambi gani na kusumbua, we are in a calling ambayo we are called to be like our Father.
Amen.
Acha niondoke hapo. Now, my message is all about we have the salt of the earth.
In the book of Matthew chapter 5 verse 13. Matthew chapter 5 verse 13.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 10.
Naomba tafadhali my daughter, karibia hapa kidogo, media iweze kukufikia sauti yako. Naomba nyumba hii Mungu aachilie neema ya watu kuanza kung'ang'ania mbele. Bwana asifiwe sana. Matthew chapter 5 verse 13.
Ninyi ni chumvi ya dunia,
Nyinyi ni chumvi ya dunia.
lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Nyinyi ni nuru ya ulimwengu.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangazia wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Naomba niweze kumalizana na nuru ili nibaki na chumvi. Hata kama sikuwa naongea mambo ya nuru, lakini hizi vitu viwili ambavyo vimeambatana, chumvi na nuru, ningependa nimalizane na nuru ili tuweze kusonga mbele na chumvi, kwa sababu chumvi na nuru vinaongelea kitu kimoja. Tunapokuwa kama chumvi kwa wanadamu, tunakuwa na ladha ya Mungu kwa wanadamu. By the way, ni vizuri nikufahamishe hili ya kwamba siku moja nafikiri ni Mafarisayo walikuja kwa Yesu wakamwambia kwamba tungependa utueleze amri iliyo kuu ni gani? Amri iliyo kuu ni gani? In the book of Matthew chapter 22, I think verse 34.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 22 na mstari wa 30.
34.
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja.
Walifanya shauri pamoja ili waweze kumtega Yesu asikie maneno yake.
Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu.
Mmoja wao mwanasheria, huyu ni lawyer, si hakuwa mtu hivi hivi, ni mtu msomi.
Akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Akimjaribu.
Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu,
Hii ndiyo amri iliyo kuu,
tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Wakaja kwa Yesu wakimjaribu, wakamuuliza ni amri gani iliyo kuu kuliko zote? Yesu naye akawaeleza akawaambia kwamba amri iliyo kuu kuliko zote ni mpende Mungu wako na moyo wako wote. Umesikia vile imeelezwa pale. Akawaambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Akawaambia hii ndiyo amri iliyo kuu kuliko zote. Alafu akawaambia na ya pili ni umpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Nataka niseme ya kwamba when we talk of perfection, tunapoongea habari ya kukamilika inaongelea mambo mawili. Amri zote 10 zimekujwa zikafanywa amri mbili. Na ukienda pale katika amri za Musa 10 ambapo ni katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia pale mstari wa 5, inaeleza za kwanza 5, I think it is 4 or 5, inasema za kwanza 4 ama 5 zinaongelea uhusiano wako na Mungu, alafu kutoka ya 5 ama ya 6 inaongelea uhusiano wako na wanadamu. Kwa hivyo tukitaka Kukamilika, tukitaka kuwa kama Mungu lazima tukamilike katika mambo mawili: ukamilike vile unaishi na Mungu wako na ukamilike vile unaishi na wanadamu. That is all about maturity and perfection. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niondoke hapa kwa chumvi kidogo niweze kuongelea nuru. Katika Yohana 9 mstari wa 5 inasema namna gani? The book of John chapter 9 verse 5. 9 verse 5.
Yohana Mtakatifu mlango wa 9 na mstari wa 5. Muda nilipo ulimwenguni,
Muda nilipo duniani,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya ulimwengu. Hebu soma mstari wa 6 tusikie kama
Alipokwisha kusema hayo.
Wachana na hiyo. Yesu anasema kwamba mimi nilipo nikiwa hapa duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Songa hapo mbele 12 mstari wa 46. 12 verse 46.
Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 46. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Yesu alipoondoka duniani ametuachia nafasi hiyo ya kwamba tuwe nuru ya ulimwengu. Mahali popote tulipo tuwe nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Tuko na wito huo wapendwa, kwa sababu Mungu ni nuru. Yesu alipokuja akasema mimi ndiye nuru katika ulimwengu, naye Yesu alipoondoka ametuachia nafasi hiyo ya kwamba sisi tuwe nuru. Tunapoenda mahali ambapo kuna giza, kunapatikana nuru. Bwana asifiwe sana. The other day nilisema ya kwamba hatungojei kuchokozwa sasa, lakini tunachokoza sasa, kwa sababu tumejua ya kwamba sisi ni nuru na sisi ni nguvu ya Bwana. Tunapokuja maeneo kama haya mwachabo, hatutangojea mapepo yatusumbue, lakini tunayasumbua. Haleluya! Sema tunayasumbua. Wewe umeenda ukakodisha nyumba mahali, umekuja umeambiwa ya kwamba hii nyumba, unajua ya kwamba mwenye kujenga hii nyumba anakuanga na majini, anakuanga na mapepo. Usihame. Haleluya. Usihame. Wale wasichana mko hapa, mnaolewa na haujui ile boma unaolewa. Mmekutana na kijana huko akiwa amekata, amevaa tai na suti, ukaona Gabriel. Hatimaye wakati unapelekwa nyumbani, ndio naanza kusikia fununu kijijini. Wakati unaenda una associate na watu, unaambiwa kwamba huyu mzee ni kabwere mwenyewe, na ushaolewa, dada ushafika, na hakuna kurudi nyuma. Ukirudi nyuma wewe uko na pepo. Wewe ni ukae pale ujue ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya baba mkwe. Wacha uwe chanzo cha baba mkwe kutupa vitu zake na kupokea Yesu. By the way, my dear brethren, mnajua tunapangwa na Mungu. Sema tunapangwa na Mungu. Hata kuishi kwetu na kujenga manyumba katika mji wa Mwatate. Enda ulize akina ndugu Mwadime, walitupwa Njombe huko huko. Hata tulienda tukashindwa, hawa wameenda kununua ploti porini. Lakini nenda pale saa hii manyumba yamejengwa, utafikiria ni kule kule kale. Lakini kumbe walipelekwa pale ndio wawe tunapangwa na Mungu ili waweze kudhibiti anga ya maeneo haya. Bwana asifiwe sana. Mama Helen ametupwa pale Kitivo pale. Mimi nikawekwa pale sokoni, ndio zile pepo zinaponyoka. Tunasikianga kila soko iko na mwenda wazimu. Sasa niko pale sokoni, imeangaliana boma yangu, wale hamjui, imeangaliana na gate ya exit. Ndio zile zinatoka sokoni zinalenga kwangu. Bwana asifiwe sana. Tunapangwa na Mungu. Kwa hivyo hata kuolewa, sister, simama vizuri, wewe ni wa Mungu na Mungu atakupanga.
Usishangae ukipelekwa katika mboma ya mganga wa community, kama community ya Kitaita, ukuta kwamba hapo ndipo umeingia na hakuna kurudi nyuma, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Tunapoingia mahali kuna giza, giza linatoweka. Ni wangapi wameshuhudia giza likitoweka Mwachabo? Ni wangapi wameshuhudia? Wewe ndugu yangu, tunaendelea kucheka tu. Tayarisha sadaka mzuri, huo unaleta sadaka mzuri hapa, sababu tumekuja kuwasaidia mji huu wa Mwachabo. Hakuna boma, hakuna familia hata moja itakayobaki imefungwa, labda ihamie mwananchi. We have the final say over this city. Bwana asifiwe sana. Sisi huwa tunamiliki bila we inherit without, yani tunarithi bila kurithishwa. Ay, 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 ay. Wewe hujasikia hiyo? Hatungojei kupewa turithi, lakini tunajiridhisha. Because kila kitu ni cha Mungu, hata mji huu ni wa Mungu na watu ni wa Mungu, lakini ni giza limefanya nini? Ni giza tu ndilo limefunika mji. Tuachane na nuru. Nafikiri kwa hayo machache nimekupatia, nataka uelewe ya kwamba hata ukiingia mahali kuna giza, umetumwa pale ukiwa nuru. Haleluya. Niwape mfano kidogo, kwa sababu siwezi kosa kuwapatia hiyo. Mwaka wa 1999 wazazi wangu walinipeleka kusomea course ya building and construction, na nikafanya part of architectural kidogo tu. Now nilipoenda hiyo polytechnic inaitwa Muthambi, kule unapanda Nithi, ukimaliza hapo juu ya Nithi hapo hapo ndipo sasa kunaitwa Muthambi, kunaitwa Malima, lakini sasa Muthambi ni hapo hapo ndani. Nilipoenda pale, nilienda nikakuta wanafunzi vijana huwa wanarauka kwenda dining hall, huwa wanaenda 5 na wengine wanaenda 4:30. Wanaenda kufanya nini? Ziko corridor ziko pale, zile corridor zinaitwa Mapenzi Street. Yaani ukipita tu nakuta ni wawili wawili, wawili wawili wamesimama. Wale wengine nao pengine wamedivert kutoka njia hiyo, na wao wanaingia kule dining hall. Ni kubwa sana kuliko hii kanisa. Mmoja anachukua zile ngoma za kupiga, anapiga vile reggae huwa inapiga, na wao wanaendelea kudance. That is Morning Glory. Siku ya kwanza nikasikizia, nikatoka polepole bila kujulikana, nikaona kile kinaendelea. The following day, sikungojea yao 4:30 na 5. Mimi nilitoka saa 10 kasoro, nikaingia ndani ya dining hall, nikaenda kwa kona, brother, wacha niachilie ndimi. Oh, zingine hata sijazisikia mpaka saa hii, sijui zilikuwa za neema hiyo wakati huo. Nikanena na ndimi, hey! Nikaomba. Walikuwa wanakuja, mtu anasikizia, anakata kona. Sitaki kupatia story ndefu, lakini baada ya miezi 6 majirani walikuwa wanatamani, walikuwa wanaongea na manager wakisema kwamba waruhusiwe wawe wanakuja kushiriki ibada ndani ya shule. Morning Glory ilibadilika na ikawa ni ibada kubwa sana, na watu wakaanza kuokoka. Ile ilikuwa Mapenzi Street, tukaenda nikasema ichorwe hapo Hallelujah Street, na ikaandikwa namna hiyo, na hiyo story ikaisha. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Nataka niweze kuongea habari za chumvi, salt. The Bible says that we are the salt of the earth. Nataka nifike hapo. Nisomee tu hiyo mstari wa kwa part A peke yake, mstari huo peke yake, chapter 5 verse 13.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
I want to speak about three qualities in salt. Vitu vitatu vya dhamani katika chumvi. Na hii sielezi kulingana na wasomi.
Mimi nataka kuifundisha kulingana na mbingu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna understanding ya kitabu na kuna understanding ya Roho Mtakatifu. Now I want to speak about three things in salt. The first one is taste. Ladha. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Ladha. Naomba Mungu atusaidie, atuepushane na blood pressure na vitu vingine ambavyo tunakanywa chumvi. Lakini pia chumvi si nzuri sana kula chumvi nyingi, lakini pia ni ya muhimu katika mwili. Lakini mojawapo ya vitu vya muhimu katika chumvi katika ulimwengu wa roho ni ladha. Mpendwa, unastahili kuwa na ladha. Nilisema siku ile ingine, ninaamini ya kwamba the days are coming before I die, ya kwamba nikihudhuria matanga mahali, utakuwa unasikia hiyo matanga ilikuwa na watu wengi sana, wachungaji walikuwa wengi, hata Pastor Gichugu alikuja. Set apart. Someone, wacha niachane na hiyo sababu sina tabia ya kujivuna, sina tabia ya kujiinua. But the days are coming, my dear brethren, ya kwamba ladha yako iwe juu, ya kwamba ukifika mahali watu wanahisi ya kwamba kuna mtu wa muhimu amefika, kwa sababu uko na ladha. Ukipewa kuhubiri, watu wanasema, "Hey, nani alikuwa anahubiri? Ha, ni ndugu Dominic. Haya, ya, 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 nilipitwa na hiyo ibada. Nani alikuwa anaongoza praise? Ha, ni dada fulani." Yaani watu wakiwa wameketi mahali, wakikuona umetokea, wanahisi ya kwamba kuna kitu cha thamani. Mungu ametuweka tuwe ladha. Mpendwa, sikubali. Haijapokuwa wakati mwingine kutengwa kunaweza kutokea, majaribu yanaweza kutokea yakakusababisha ukahisi ya kwamba kana kwamba thamani yako iko chini, unashushwa, unakataliwa. Iwe ni msimu tu umetokea wa majaribu, lakini wapendwa, tujitahidi katika maisha yetu tuwe ladha. Hata mama fulani akikuona kanisani, anahisi ya kwamba nikiwa na shida yangu, anakupigia simu kwa sababu anajua utamsaidia, uko na ladha, utamsaidia. Bwana asifiwe sana. Sitaki kupanuka sana, lakini nisaidie kuambia jirani yako, uwe na ladha. Umewahi jua chumvi ni kama mchanga? Chumvi ni kama mchanga, na chumvi kama haina ladha ni sawasawa na mchanga, kwa sababu haina kazi ingine. Kazi ya chumvi ni ladha, hakuna kitu ingine. Wapendwa, tunastahili kujitahidi. Unajua, mimi Mungu amenisaidia ya kwamba siamini ya kwamba siku zote kuishi katika vita na watu. Hapana, wacha vita itokee, vita iishe. Lakini huwa ninaamini ya kwamba mahali popote nitakapoenda, wacha niwe ladha kwa watu. Hata asubuhi ya leo si niko hapa mbele yenu, nahisi ya kwamba kuna kitu na ladha, unasikia ladha mzuri. Bwana asifiwe sana. That's my faith. Hiyo ndio imani yangu. Sijui kama unajua kuna makanisa inainua watu ya kwamba akiajiriwa akienda kwa ofisi fulani anaanza kusense maadui, anaanza ukuta maadui wameanza kuchipuka, na kweli unakaa na uadui na watu. Ukienda ukiajiriwa house girl mahali, unakuta kwamba ni chuki, ni vita. Hapana, tunaweza kuwa ladha, wapendwa, tunaweza kuwa na ladha. Na kuna zile vitu ambavyo huwa vinaondoa ladha yetu kwa watu. Tuachane na hiyo ladha. Quality number 2, salt preserves. Preserves. Chumvi inahifadhi. Nilikuwa naongea na my brother pale kwa ofisi, nikawa namwambia kwamba Msingi wangu katika huduma yangu, it is in the book of Ecclesiastes chapter 7 verse 4. Kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 4 inasema namna gani? 7 verse 4 inasema namna gani? Najua yangu ni digital. Yangu ni digital. Ecclesiastes 7 verse 4 inasema hivi: moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Moyo wangu sana sana huo unafungwa na mtu ambaye anajihisi ako desperate, mtu ambaye anajihisi ya kwamba ako isolated, yaani mtu ambaye anajihisi ya kwamba kana kwamba hii dunia na vitu vyote vinanikataa. Huyo tutaandamana mpaka mbinguni, tutaandamana, hatuwezi kuachana. Lakini Biblia inasema moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Kama kuna mtu asipendi ni mtu wa kiburi, yaani mtu wa kiburi, mtu wa kujiona kwamba mimi ni wa maana kuliko wengine. And that's why nimekumbushwa leo ya kwamba tumeandika hapa kwamba where everyone is valued, mahali ambapo kila mmoja ni wa thamani. Siku moja nakumbuka nikiwa Mwatate, nilikuja na wazee wangu wa Mwatate, wakaja nikawapeleka kaboma kingine kako pale hapa Mwachabo, hapo ndani kabisa kwa pori ndani. Tukaenda tukaombea hiyo familia. Sasa tulipotoka huko wakanizunguka wakaniuliza, lakini pastor, wewe unajaribu. Sasa yule alikuonyesha hiyo boma iko porini, nani alikuonyesha hiyo familia? Nikawaambia sasa huo ndio moyo wangu. Huyo wa ndani ya pori ambaye analala na manyoka hapo yamemzunguka hapo kando, huyo nitamtafuta hata saa 9 ya usiku. Lakini mtu ambaye ananiita this guy, huyu jamaa, huyo hata tutafutani na yeye. Sina haja kumtafuta kwa sababu huyo ni mtu ambaye ametosheka, ni mtu amefika, ni mtu amezungukwa na sifa. Na ningependa watu wa nyumba hii, wana wa nyumba hii, tuchukue mfano huo. And that's why we are here. Tuko hapa Mwachabo ili kila mmoja anayekuja katika nyumba hii tuweze kumpatia bega, haweze kujistiri, haweze kushikilia. Bwana asifiwe sana. Now, the second quality of salt is to preserve. Zile ng'ombe zote zinachinjwa Mwatate, nenda uone kuna kinyumba kimejengwa mahali, huwa zinamwagiwa chumvi, alafu zinatandikwa, zinamwagiwa chumvi, zinatandikwa. Hiyo ngozi haiwezi kuoza, hiyo ngozi haiwezi kunuka, hata kama itanuka ni kidogo. Hiyo ngozi itakaa hivyo ikiwa salama, kwa sababu imewekwa chumvi. Chumvi inaipreserve. The work of salt is to preserve. Na nilisema hapa siku ile ingine, kabla tujanunua kafriji kako pale nyumbani na mke wangu, kama kuna mtu alikuwa ajui tuko nayo, tuko nayo, muujiza ulitendeka. Kwa hivyo saa hii wale huwa mnatamani kunipatia sehemu moja ya mbuzi, chua mguu wa mbele na wa nyuma, lete niende nao saa hii. Nitaweka, nitaukula wiki moja ama mwezi. Tulibarikiwa na kamguu, ilikuwa tu sherehe fulani, nafikiri ilikuwa sijui ni tarehe 1. Watu kama watatu hivi wakachinja tumbuzi. Utaona, si mnajua ukichinja mbuzi Biblia inasema mguu wa mbele ni wa mchungaji. Hamna habari hiyo. Kama umekuwa ukichinja mbuzi unakula mguu wa mbele, uje hapa uombe msamaha. Sababu Biblia inasema mguu wa mbele ukichinja mbuzi huo ni wa nani? Kwa hivyo kuna maombi ya toba hapa baada ya ujumbe huu. Tulipoletewa kale kamguu, sasa tutafanyaje? Hatuwezi peleka kwa majirani, hatuwezi peleka kwa mbucha zile marafiki zetu, kwa sababu nayo wakati hii mbuzi ya kuchinjia nyumbani ikikutwa kwa frinji ya bucha, huyo mtu anaweza enda mbaya, kwa sababu haina muhuri wa slaughter, wa daktari. Nikakachukua nikakapaka chumvi, nikakapaka chumvi kamguu kambuzi, alafu nikakahang mahali. Ilikuwa kama saa 2:30 ya usiku, kabla twende kulala saa 4, Ilibidi niweke sahani hapo chini yake, kanatona maji hivi, ile chumvi inakamua yale maji ambayo inasababisha nyama kuharibika, inakamua vile nimeipaka, inakamua ile maji ambayo huwa inaharibu nyama, alafu kakaanza kukauka, dry. Kazi ya chumvi ni kuhifadhi. Wapendwa, wale tulikuwa hapa siku ya Alhamisi, ala, nimekaa sana bila kuangalia time. Wale tulikuwa hapa siku ya Alhamisi, nilitumia muda huo kuwafundisha ya kwamba ukiona mtu mgeni amekuja kanisani, hakikisha anajihisi ako mahali pasawa, hakikisha kwamba amekula vizuri, ameridhika, muonyeshe mahali pa kujisaidia, muonyeshe kila kitu. That is the spirit ambayo nataka itawale kanisa hili. Sababu wakati mwingine watu wageni wanakuja kanisani, unakuta kwamba wakati watu wanapewa chakula, yeye amesimama mahali kwa ukuta namna hii. Sasa watu wengine wanakuja kanisani, lakini wanabidi waondoke kwa sababu hana company, hakuna mtu anashughulika na yeye. Anaona hata afadhali kule nilikuwa, sababu kule angalau ulikuwa unaona mtu anakuja kukusalimia baada ya ibada. Sasa ningependa kanisa hili tujue ya kwamba sisi ni chumvi, tunahifadhi. Kuna mtu anakuja hapa akiwa anasikia kwamba nisiposaidika hapa ni kamba baadaye. Si unajua kamba saa hii ni silaha. Ukipatikana na kamba ovyo ovyo saa hii unalala ndani. Unalala ndani. Yaani kuna watu wanakuja katika nyumba ya Mungu akiwa ajui kitakachotokea in the next 5 minutes ama in the next one day. Tunastahili kuwa chumvi ya kuhifadhi mtu kama huyo. Unamwongelesha, unamuuliza namna gani. Na nimewahi kuwa katika huduma ambayo nilichukia, ambayo singependa kuwa katika huduma kama hiyo tena. Unakuta kwamba ndugu mzima tu anafuatana na washirika, akiona ndugu Joshua kwa karibu sana na mchungaji, basi anaanza kuindana na yeye, anamfikia. Akishamfikia yule ndugu, naona ameweka mwanya na wewe, yaani mchawi haswa. Tuko na wachawi ndani ya kanisa na si wailizi, ni wa maneno. Hebu uliza jirani yako, ni banda ni banda ho. Bwana asifiwe sana. Wakati Biblia inaongea habari ya wachawi, haiongelei wale wailizi peke yake, inaongelea habari za mtu ambaye anatumia maneno. Ukiona kwamba Brother Mwandiwe na ndugu Dominic wako pamoja namna hii, unatafuta neno unaweka pale, uchawi original huu. Bwana asifiwe sana. Yaani ndani ya kanisa, mtu yoyote ako na issue na kanisa, ukifuatilia ako chini ya miguu yake. That is bad. Hiyo ni mbaya. Na roho kama hizo kanisani hazitaki ziwekwe maombi peke yake, zinafaa pia zionywe.
Amen.
Unajua mimi huwa naamini kutumia njia zote, ya juu na ya chini. Ukiona mtu ambaye kale kambuzi kakiwa kwa mbomo, unakuta mbuzi ziko na vidonda miguu, zingine zimeraruliwa tumbo, kumbe kuna kambuzi yako hapa kaliamua ni kwenda kakifanya namna gani? Kakifanya namna hiyo. You know these people who are in the church, hao watu ambao